Pesa ukaenda shilingi moja 1,000 kwenye kilimo ukaweka shilingi 1,000 1,000 nyingine.
Chache
Kwa sababu
Biashara.
Tena nyingi wakati napopisha kilimo ni moja ya sekta ambazo na mahitaji sasa tumeona serikali imeenda kutia nguvu
Kwa shughuli nyingine ambayo imeandaliwa.
Kwa sasa tumeanza kwenda kidijitali. Hatuhitaji kuhusika, tunahitaji kwenda kwenye mfumo wa Hyper. Na kinachokuhudumia mfumo wa sio pia mfumo wa inahitaji kuwa kwenye mfumo sahihi. Na baada ya kusema mpaka sasa tumesha mbona haijapatikana? Na bahati nzuri ni kwamba hawa ni wakulima kutoka karibia nchi nzima. Yaani tuna watu wa Kilimanjaro, tuna watu wa Njombe, tuna watu wa Ruvuma, tuna watu wa Mwanza, tuna watu wa Dodoma, tuna watu wa Arusha, tuna watu wa Mara. Kusema kweli mpaka Dar es Salaam
Kule mtu anafanya kilimo.
na 2040 wamejisajili kwenye mfumo wetu wa Hyper nchi nzima, na mfumo wetu kusema kweli hauna mpaka, una uwezo wa kumhudumia mtu yeyote kutoka popote. Kwa kusema kweli tumebuni kitu kikubwa ambacho kinaweza yeyote, mahitaji yote ambayo unadhani haya ni mahitaji yangu ambayo hayajapata, basi kumpata mbia mwingine anaitwa Hyper. Huyu anaweza kusogeza mahali.
Kuna mtu anagusia kwa sababu wengi wakishalima kuvuna amemaliza kulima kabisa.
Kwa moja ya eneo na hili ambayo shughuli hizi masuala ya uwekezaji kwenye miradi mikubwa wa Tanzania. Yaani ukiangalia miradi mingi mikubwa nchini inafanywa na wageni, lakini sera, sheria na fursa ziko wazi kwa watu zichukui, ila wageni wanaziona, wanakuja wanachukua. Sasa nikwambie, sisi tumekuja na mfumo wa kubuni makampuni ya uwekezaji, tunaita makampuni ya umma. Yenyewe ni kampuni la umma, kampuni ambalo linauza hisa nchi, ili kila mmoja ambaye ana interest ya kutaka kushiriki kwenye uwekezaji mkubwa. Kwa naangalia India ina makampuni ya umma zaidi ya 5,000. Tanzania tuna makampuni ya umma yasiyozidi 50.
Kati ya hayo yanayofanya vizuri hayafiki hata 30. Sasa tumegundua kwamba sisi kama sekta binafsi na mahali pia tunafanya wajibu wetu sawa sawa. Maana kazi ya serikali ni kuweka mazingira, kazi yetu ni kubuni fursa mazingira. Sasa sisi Haipa tumekuja kuwaletea wananchi elimu ya uwekezaji. Sasa kwenye eneo la hisa ni kwamba mwananchi ambaye anapenda kushiriki kwenye kampuni la umma ananunua hisa kwenye lile kampuni, automatically anakuwa na yeye ni sehemu ya wamiliki wa ile kampuni. Na faida za hisa ni nini? Faida za hisa ni kwamba hisa ni mali kama mali zingine. Kama ambavyo unaweza kununua ardhi, unaponunua hisa pia unanunua mali, na ni mali ya kudumu. Tena mimi huwa nasema hisa, yani mali za kudumu duniani ni mbili, ni ardhi na hisa, kwa sababu hisa ukiisha inunua ina tabia ya kupanda thamani kama ambavyo ardhi ina tabia ya kupanda thamani. Lakini hisa pia unaweza kurithisha watoto, wajukuu na watoto wa wajukuu zako hisa hiyo, kama kampuni lako linafanya vizuri. Alafu faida kila kampuni faida wanufaika. Sasa kwa modo ya Haipa ni kwamba ukiwa mwanahisa wa Haipa, kampuni ni la kwako, linanunua bidhaa za kwako, malighafi zako zinakwenda sokoni, linafanya biashara, linapata faida. Ile faida itakayopatikana kule bado ni mali yako, wakati wa kugawa faida tena unaipata. Kwa maana yake ni kwamba unapata faida mara tatu. Faida ya kwanza, unawezeshwa ni vitendea kazi kama pembejeo kufanya shughuli za uzalishaji. Hiyo faida ya kwanza na kampuni lako la Haipa. Faida ya pili, unawezeshwa kununuliwa yale mazao, kuwezeshwa yale mazao yaende sokoni.
Uhakika wa soko.
Uhakika wa soko. Faida ya pili. Faida ya tatu, faida inayopatikana kutokana na hayo mazao kwa kuuzwa labda nje ya nchi. Ile faida ambayo inakuwa kubwa zaidi, bado ile faida tena ni mali yako wewe, inakurudia wewe. Kwa hiyo huu ni mfumo fulani wa kibunifu ambao Haipa tumekuja nao, na nadhani kwa Tanzania sisi tutakuwa kampuni ya kwanza ambayo inawapa wakulima fursa ya kuwa wawekezaji, fursa ya kupata. Naamini kwa Tanzania sasa tukawajenga Watanzania wetu wakanufaika na uwekezaji kutokana na uwekezaji kwenye.